Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo tumevinotice kutoka kwa Vanny Boy Rayvanny, ambapo Rayvanny bwana ametuonyesha kuwa hana bifu kabisa na Diamond. Na sio tu kwamba hana bifu, japokuwa mwenyewe amesema kwamba alishajitoa katika lebo hiyo na sasa hivi tunamuona akiwa anafanya kazi independently, yani anafanya kazi mwenyewe bila kufungamana na mtu yoyote wala lebo yoyote ile. Lakini kuna hizi rumors ambazo bado zinaendelea kuwepo kila siku kwamba Rayvanny hajatoka WCB, ila tu amefanya vile ili kwa ajili ya kupata stunt au vipi bwana, anaishi kwenye kiki fulani hivi. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanahisi kwa sasa hivi, kutokana na kwamba kumekuwa na ukaribu wa hali ya juu kati ya Rayvanny na WCB au Rayvanny na Diamond Platnumz, kwa sababu baada tu ya Rayvanny kutangaza kwamba amejitoa katika lebo, akafanya tena kolabo na Diamond, kwamba kolabo ile ya Ntongoze ilitoka baada ya Rayvanny kudai kwamba ameshalipa fedha na amejitoa katika lebo ya WCB, kitu ambacho kiukweli kimewaacha hoi au kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu kwa kawaida wasanii wote au watu wote ambao wameshawahi kujitoa pale katika ile lebo au wameacha kufanya kazi na Diamond, hatujawahi tena kuwaona wakiwa karibu ever. Lakini kwa Rayvanny mambo yamekuwa tofauti. Sasa hilo tena limekuja kujidhihirisha kwa mara nyingine tena hivi juzi tu katika sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya muhasibu wa WCB, yani muhasibu wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Don Fumbwe. Sasa bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, utakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu Don Fumbwe alikuwa anaoa siku hiyo, ilikuwa ni harusi yake yeye na mke wake anaitwa Jojo, na Wasafi walikuwepo pale katika tukio hilo, kama inavyoeleweka kwamba of course lazima Wasafi timu nzima iwepo pale kumsapoti mshikaji wao. So katika harusi hiyo ya Don Fumbwe bwana, walikuwepo watu wengi sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho tulishakizungumza siku ya juzi ni tukio la Diamond kuwepo karibu na Zuchu, ambao hiyo ndio ilikuwa imemake headline zaidi, lakini tumefuatilia ile tukio tukagundua pia kulikuwa kuna issue nyingine ambayo watu hawakuipa sana airtime, lakini tukaona tukuletee pia ili nawe pia ujue usanuke kwamba ukiachana na issue ya Diamond na Zuchu kuwa Bennett siku ile, pia vile vile ni kwamba Rayvanny naye alikuwa ni moja kati ya waalikwa katika hiyo harusi ya Don Fumbwe ambaye ni mhasibu wa WCB. Kitu ambacho nadhani utakuwa umeshaelewa kabisa kwamba hii inaonyesha wazi, yani inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Rayvanny na Diamond bado wana ukaribu na walionekana pia wakiwa pamoja, ukiachana kwamba Diamond alikuwa close sana na Zuchu, lakini pia vile vile Rayvanny naye pia alionekana akiwa yuko karibu na Diamond, wakicheka, wakipiga story, wakinongonezana na vitu vingine kama hivyo, which means kwamba hakuna bifu kati ya Rayvanny na Diamond au Rayvanny na Wasafi kwa ujumla, ila tu inaonekana kwamba hawa watu bwana ni wamekuwa kama familia na wanaendelea kupiga story, wameendelea kuwa karibu, wanashirikiana kwenye vitu vingi bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo. Yani Rayvanny na Diamond Platnumz bwana wamekuwa ni watu wa karibu, walikaa mpaka meza moja by the way. Yani Rayvanny alikaa na Fahyvanny, alikaa pale, yani Diamond alikuwepo, Diamond, Rayvanny, Fahyvanny, Zuchu, Mose Iyobo bwana, yani WCB table ilikuwa imekaa kama vile ambavyo inavyokuaga siku nyingine hizo. So the same thing applies hata siku hiyo napo ilikuwa hivyo. Utadhania kama vile labda Rayvanny hayupo, bado yupo katika lebo hiyo ya Wasafi. So mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na watu wengi sana wameshangazwa au kuna watu wameshangazwa, kuna watu wamefurahishwa. Lavalava naye pia alikuwepo by the way bwana, kutokana na uwepo wa Rayvanny na timu ya WCB. Ile issue ya Rayvanny kualikwa katika harusi ya Don Fumbwe, kukutana na Diamond pia pale kukumbatiana nini, ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilimake headline huko mitandaoni. So tumepita katika page tofauti tofauti kuangalia jinsi gani watu walivyo react kuhusiana na hiyo issue ambayo ilijitokeza siku hiyo. Na tumeona hapa kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba yani jana Diva na mume wake wamekuwa kituko kwenye harusi ya watu. Hatujajua kwamba kwa nini, lakini it is what it is. Hatujajua kwamba kwa nini watu wanasema hivyo. Ngoja tuangalie hapa. Kwa mtu amesema kwamba bwana Bola Abdulrazak alipendeza. Diva yani alionekana mchafu kabisa. Katika mastaa wachafu Diva anaongoza. Alafu angejua angevaa kwa stara, maana minguo aliyokuwa ameivaa ya Kiarabu hajafanana nayo kabisa, japokuwa anajifanyaga mzungu, angetia hata Na yeye pia angejitahidi tu kuvaa Kiarabu tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Diva kweli amekuwa kituko jamani. Kuna mtu mwingine anasema bwana wigi kama fagio la katani la buibui. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani Diva ali Okay, haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana ila Diva alipuyanga kiukweli tuseme tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mume wake kidogo angalau aliendana na dress code, lakini Diva utafikiri alikurupushwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli wigi ni baya alilolivaa Diva alieleweki, na kitu alichokivaa kilikuwa hakijulikani nguo gani hiyo alikuwa ameivaa. So kila mtu alikuwa anamsema Diva. Lakini ukiachana na hilo, kwenye issue ya Rayvanny ni kwamba kuna mtu anasema kwamba hapa kuna page hapa imeandika kwamba kijana alikutana na Ray. Akikutana na Ray anakuwa na amani kweli. Akikutana na Konde sasa hizo mbio zake mpaka utashangaa. Watu wanasema hivyo kwamba Diamond bwana akikutana na Rayvanny anakuwa na amani kabisa, ila tu akikutana na Harmonize mambo yanakuwa tofauti. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba Diamond, kuna mtu hapa amekuja amepost ameandika kwamba Diamond na Rayvanny uso kwa uso kwenye harusi ya Don Fumbwe na Juju. Naona bwana comment hapa zimekuja. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu Rayvanny mbona amekuwa mbaya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hao wanaonanaga sio cha ajabu, ni post, ni uwaga wa posti tu bwana, na habari uwaga mzipati, lakini hawa jamaa bado wanashirikiana kama kawaida. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kuhusiana na issue ya Rayvanny kuwa karibu na Diamond au kuhudhuria ile harusi ya Fumbwe. Okay, kwa ndugu anasema kwamba bwana kiukweli watupishe huko hatuna habari nao. Kwa ndugu anasema kwamba kiukweli hapa Zuhura Zuhura unafiki hauwezi. Angalia jinsi alivyokuwa na amekauka, utajua kabisa tu kwamba Diamond ni mnafiki. Okay, kwa ndugu mwingine anasema kwamba bwana kila mtu anakaaga mbali na wavuta bangi. Kwa mtu anasema kwamba Diamond anamwangalia Faima sana, kuna nini? Mambo hayo. Haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba msanii mkongwe na msanii namba 1 Afrika Mashariki Rayvanny. Bwana hawa watu ni hatari. Kwa mtu amesema kwamba bwana namuona Mose Iyobo na yeye pia ametulia hapo. Kwa mtu amesema kwamba bwana sasa akutane naye ili iweje. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana naomba mnisamehe mimi. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Haya, kwa mtu anasema kwamba huu ni ujinga, hakuna chochote anachokizungumza. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na hiyo sherehe ya Don Fumbwe ambaye ni mhasibu wa WCB, ambapo Rayvanny naye pia alialikwa na akatokea katika harusi hiyo. Ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba japokuwa Rayvanny amesema kwamba amejitoa WCB, lakini still bado wanaishi kama familia. Nadhani mimi kwa upande wangu ni kitu kizuri na kinaweza ikamsaidia sana Rayvanny kwa sababu atakuwa na wepesi zaidi wa kupata support kutoka Wasafi, lakini pia vile vile atapata nafasi ya kufanya collab nyingi tu kutoka pale WCB, japokuwa yeye mwenyewe ametangaza kwamba amejitoa katika lebo hiyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.